Mzee, ni mara ingine tena mnacheza nyumbani, labda kwako kama mchezaji na pia kwenye kikosi kizima, mmejitayarisha vipi kuhakikisha tu kwamba mnatia fora na kuweza kung'aa kwenye group stage?
Ni chance ingine poa. CAF inakuja, games zinakuja za home, imerudi. Preparation imekuwa poa, mood kwa camp iko poa. Tunaenda kuangalia, tunatafuta win ya kwanza ya group stage, so hopefully itakuwa best. Tunawakaribisha Wakenya wote, unajua Wakenya wote wako nyuma yetu, tutawakilisha vizuri.
Klabu imeweza kufanya new signings kadhaa katika mid-season window, lakini kwako kama mchezaji na pia kwenye kikosi kizima imekuwaje kuintegrate na wale wachezaji wapya?
Imekuwa poa kwa sababu wachezaji wengi ni wenye tumekutana hapa kule. Tuko na maforena kadhaa na quality ni poa na wameweza kugel vizuri kwa hiyo time kidogo tumekuwa nao, so ni boost kwetu.
You're facing, oh, sorry.
Since you joined Nairobi United, this has imekuwa your first time in such a competition. As a player, umefeelaje and how has it been so far for you?
Imekuwa poa, ni naweza sema ni experience poa na ndaikaje, nasema tu ni experience poa sana juu kucheza continental imekuwa ni dream ya mchezaji wote Kenya. Na unataka kucheza continental, at least inakupea experience ingine.
You're facing tough opponents, most of them experience coming from AFCON. How are you guys preparing mentally, maybe to stay focused for the game?
Tunajua wachezaji wao kadhaa walikuwa AFCON na quality yao ni poa, so sisi tuko ready mentally na tumejitayarisha poa. So venye tu nilianza nikisema mood kwa camp iko poa na tutawakilisha Wakenya vizuri.
Final question? No question. Asante Brian Mzee.